Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Mama Dangote pamoja na wajukuu zake kutoka South Africa, watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Ni wajukuu pekee ambao huwa wanapostiwa na Mama Dangote kwa roho moja, ni bila kinyongo, bila kujiuliza mara mbili mbili. Tiffah, Nillan pamoja na NJ kidogo, mtoto wa Tanasha Donna Oketch wanapostiwa sana. Sema tu NJ ni kwamba hapostiki picha mara kwa mara mpya, lakini team wazali hawa watoto wa Zari mara kwa mara anapiga picha, anafanya nini videos, anakuwa anamtumia bibi mtu, bibi naye anakuwa anaposti. Lakini kwa yule mtoto wetu mwingine ambaye yuko hapa Tanzania, mtoto wa Hamisa Mobetto, siku tukimwona amepostiwa kwenye picha ya Mama Dangote, basi tunasema kwamba afadhali asili mambo yameshakaa sawa kwa watoto wa Diamond. Yaani hawa wote ni damu ya Diamond. Lakini asili bado kuna watu ambao wanaamini kwa sababu Mama Dangote amposti yule mtoto, wanaamini sio mtoto wa Diamond. Wanakuwa wanaamini hivyo. Yaani kuna watu wanasubiriaga hicho waone one day Hamisa mtoto wake amepostiwa kwenye page ya Mama Dangote. Vitu kama vile. Sasa Mama Dangote bana akaweza kumposti Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wamependeza kabisa. Naona Nillan asivi ameenda kumzidi urefu dada yake. Ameenda kumzidi urefu dada yake. Dada yake asivi hata kukua amesha tena akui tena, yani kama zamani. Zamani alikuwa anakuwa, alikuwa anakuwa kwa kasi. Na sivyo na mdogo wake amempita kabisa. Miaka 5 huyu anaenda kutimiza kesho kutwa, huyu hapa na miaka 6 na miezi kadhaa. Lakini asivi inaonekana anaenda kuzidiwa kila kitu. Mambo ni moto. Wakaja kusema kwamba vipipi vya nani hivi jamani? Mnaviona lakini Mama Dangote anasema kwamba vipipi vya nani hivi? Princess Tiffah and Princess Nillan, nawapenda sana wajukuu zangu. Anajivunia sana, anakwambia vipipi vya nani hivi? Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, nawapenda sana wajukuu zangu. Anawapenda, anawapenda tena. Unasema kwamba vizuri jamani, kama miguu jamani nasibu kuharibu watoto wa watu sio vizuri. Cheki sasa hiyo miguu sasa ulivyomharibu, ulivyoharibu hawa watoto. Unasema kama vya Diamond hivi pipi. Unasema kwamba vya Diamond nyange. Unasema kwamba Mama Dangote, you really love your sister Tiffah and your young husband Nillan. They are looking good and indeed let them come to home so that the house can be warm again. Kwa sababu wakijaga wanachangamsha sana nyumba yako. Viambie basi vije tena. Unasema hongera sana kwa Zari the Boss Lady, kulea watoto wakakua katika afya njema sio kazi ndogo. Hongera sana na pongezi ziende kwake. Anajitahidi sana katika malezi, anajitahidi sana kwa kutunza watoto wake na hakika anaweza. Zari, endelea hivyo hivyo na hongera sana. Mungu akuzidishie ujasiri na nguvu na afya kuwatunza watoto wako. Wanasema kwamba vya Mama Dangote, yani hapo Tiffah sura ya bibi yake mtupu na huyu wa kiume baba yake mtupu, ila miguu yao sasa wote ya baba yao. Du, nawapenda sana hawa watoto, mimi nawapenda hadi sio poa. Wanasema kwamba yes, I'm single or boy, I'm single or boys don't love me, follow me DM, okay? Wanasema kwamba habari, tumefungua mzigo mpya. Okay, wanasema kwamba venye ukoo wao jamani, ambao ukoo haujajaa, Nillan pamoja na Tiffah, wenye ukoo wao, ukoo ambao haujajaa. Wanasema kwamba Nillan ni mrefu sana, atakuwa na mwili mkubwa kama ndugu zake upande ule wa babake ambao ni Ivan. Wanasema kwamba vipipi vya Zari na Diamond Platnumz. Wanasema kwamba wauliza. Wanasema kwamba hawa watoto ni mapacha jamani, mbona ni wazuri hivi? Wanasema kwamba vipipi vya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Wanasema kwamba maajabu ya watoto wa kiume, Nillan soon anampita dada yake urefu. Wanasema kwamba vimacho sasa baba yao mtupu. Wanasema mama unatukana wasauzi, pipi ni matusi, waulize wakwambie. Wanasema kwamba vya Chibu Dangote pamoja na Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba unbelievable, Nillan is taller than Tiffah. Jamani, haya maisha yanaenda kasi. Wanasema kwamba mashallah, we yani handsome and beautiful. Mama Dangote huyo, watoto wako hawa, ujukuu zako pendwa mama, ndo hawa sasa umeshawaona. Wanasema mashallah, Wasafi tunaenjoy. Sasa vipipi vya Simba na Bin Laden. Wanasema vya Simba hivi jamani. Wanasema kwamba watoto wazuri hawa hawana mambo mengi. Wanasema mama tunakupenda. Wanasema kwamba waje jamani, mji umepoa sana ise. Wanasema kwamba ni vya sadara hivi vitoto vinakuwa sana.
Tiffah mpaka sasa hivi kazidiwa urefu na mdogo wake. Mtoto huyu anakuwa sana kwa spidi mpaka amemzidi ndugu yake urefu. Ya, si kawaida tu yani, si inatokea sana, huenda huyu anakuwa kwa haraka. Alafu ukiangalia hata utofauti wa umri ambao unatofautiana ni miaka michache sana. Mwaka mmoja na miezi. Tiffah amezaliwa mwezi wa kama wa 8 hivi. Nishasahau, si wa 8 hivyo, si wa 9, but I forgot, ni wa 8 kama si wa 8, yeah, wa 8. Wa 8 hivi, alafu huyu hapa yeye kazaliwa mwezi wa 12. Kwa anamzidi miezi kama mwaka mmoja na miezi 4. Kitu kidogo sana hicho. Na like kama angekuwa ndo Tiffah labda ndo kaanza, nani Nillan ndo kaanza, Tiffah naye huenda angekuwa sana akamzidi, kwa sababu hakika naye kukua, lakini sasa huyu sijui kwa nini kazidiwa. Wanasema kwamba mbona mambo ya moto sana, ila hawa watoto wanasema kwamba kwa ufupi naona kama ni vipenzi vya Diamond Platnumz, watoto wanakuwa kwa mapenzi ya mama. Wanasema kwamba vipipi vyako wewe bibi. Wanasema kwamba mama kiukweli unawapenda sana wajukuu zako, nafurahi sana kuona hilo, unawapenda sana. Wanasema kwamba watoto wa cute hawa, Mungu awakuze vyema. Wanasema kwamba vya Tandale hivi, Nillan karefuka jamani, Nillan yupo sawa na dada yake sasa hivi. Wanasema kwamba Nillan anakuwa kumpita dada yake na kako vizuri sana, mashallah, watoto wazuri. Wanasema Mama Dangote, tunakupenda sana. Wanasema kwamba Nillan anamwacha dada yake soon, so sio kwa urefu huo jamani. Wanasema wamekuwa haraka hawa watoto. Wanasema kwamba vita kuwa vipipi vya nani tena jamani? Basi mimi niozeshe huyo Nillan jamani, kila akikuwa miguu inazidi kuwa ya babake jamani. Sijui na yeye ataweza kudance kama babake au itakuwaje? Wanasema kwamba soon Nillan will be taller, both of them are growing up fast though. Wanasema kwamba vipipi vitamu jamani, vya kwake Mondi pamoja na Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba vipipi vya Mama Dangote, mwanamke una rana wewe, una ubaguzi wa wajukuu zako, kwa nini unafanya hivyo? Lakini Mama Dangote. Wanasema kwamba Zari anakuza mashallah, vipipi tena hivi ni Insta hivi sema vipipi tena hivi vya Insta au vipipi vya dukani? Natania tu jamani, lakini ni vipipi vya Simba. Wanasema vipipi vya bibi Nillan. Wanasema kwamba ni ameshamzidi Tiffah urefu kweli, wanaume ni wanaume tu. Wanasema kwamba Nillan already taller than T. Anasema kwamba mbona mdogo kuwa kuliko hata huyo dada yake jamani, Tiffah ameachwa tena urefu. Anasema jamani wamefanana. Anasema da, Diamond kawaribu watoto miguu membamba kama babao. Uona maoni gani? Weka comment yako, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.